Bwana, hii ni Samz Pool TZ, usiku wa manane, usiku wa matokeo ya kikatili. Ilikuwa 17 kwa ngapi? Ulikuwa huku au huku? Ulikuwa huku? 17 kwa usiku wa matokeo ya kikatili, na haya ni matokeo ya MBONGOLAND dhidi ya Kobelota. Anaitwa Abdalla Huseni aka MBONGOLAND. Bwana, nakosea wakina Abdalla, unajua ukizungumzia Abdalla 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 tutasema Abdalla Miraji, kuna Abdalla Huseni. Kwa hiyo mara nyingi nachapia, lakini huyu ni Abdalla Miraji aka MBONGOLAND. Mambo vipi?
Bwana safi sana.
Lesi ya 17 mtu hajafika 10, lakini pia ni mechi ambayo ilikuwa inatabiriwa pengine ingekuwa na piga nikupige au ingekuelemea, na kwa mara ya kwanza unaomba mechi baada ya kusajiliwa Q Master, unaomba mechi na Kobelota unapewa na unaleta ushindi mkubwa ndani ya klabu ya Q Master ukiwa hujatimiza hata mwezi mmoja. Unazungumziaje ushindi wako?
Bwana, kwa kweli cha kwanza nimshukuru Mungu, nimefurahi kuhusu ushindi wangu, kiukweli nimefurahi sana na game ilikuwa nzuri, na kiuhalisia game mimi na Kobelo kama ulivyosema hapo awali, watu walitabiri kwamba game itakuwa ngumu, ila nilijitahidi kumwahi ili pasije kutokea mtafaruku wowote. Nilijitahidi kumwahi sana, nikamshambulia vizuri, hatimaye nikapata ushindi.
Hebu niambie neno kumwahi, mipango yako ilikuwaje kuhakikisha kwamba hakusogelei? Yaani matokeo ya 17-5 kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia YouTube, Facebook watakuwa wanasadiki kile ambacho MBONGOLAND anasema, lakini nataka afafanue vizuri kumwahi ulikuwa yani ulipanga mipango gani ili kuhakikisha kwamba unapata ushindi mnono wa namna hii?
Mipango yangu ujue, cha kwanza nimeingia nia na mazumuni, yani mimi nianze kupata magoli kwa haraka, hata jinsi kwa sababu vile unavyozidi kumshambulia mpinzani kidogo, naye mpinzani lazima ana lose confidence. Kwa hiyo nilijitahidi nimtangulie vizuri na hatimaye nilifanikiwa na ikaja ikategemea nikaja nikashinda kwa kishindo kama hichi, kwa sababu mpinzani wangu nilimshambulia kidogo kama aka lose confidence, ndo yani ndo hapo ndo yani ndo.